Mazingira, yeah. Mungu kaumba mwanadamu, kampa mamlaka ya kuilinda mazingira.
Karibu katika makala ya Bahari Kifu. Mimi ni Siraju Rahman Abdullahi. Haya ni makala yanayoangazia sehemu hii ya Bahari Hindi iliyotengwa na uhai wake kutokana na shughuli za kibinadamu. Sehemu hii inapakana na mtaa wa mabanda wa Moroto iliyoko jimbo la Mombasa.
Kama unavyoona, ufuo huu wa bahari uko katika hali duni ya kimazingira.
Maji haya yana rangi ya kustajabisha, kudhihirisha mateso yanayopitia mikononi mwa wachafuzi hao. Mawe, sandarusi, magurudumu, magodoro yaliyotumika ndiyo inayotawala sehemu hii. Je, ni nani anahusika na uchafuzi huu? Onesmus, mkazi wa mtaa Moroto inayopakana na sehemu hii ya Bahari Kifu, anatuelezea yale anayojua kuhusiana na uchafu huu na ni nani haswa anachafua.
Area kama hii zinamwagwa na hizi miti ziko hapa, zingine ni watu, mtu anakusanya kutoka kwa nyumba yake anakuja kumwaga. Kama hii area kama saa hii, hizi area kama hapa vile naona wanafanya kama ni mahali pa kutupa takataka. Sasa hii area ni taka zinatoka kwa miti na zingine ni watu wanachukua kutoka kwa nyumba zao wanakuja kumwaga.
Watu wa county council ama city council kuna vile wanafanya
Ni wakaaji wa area hii. Ndio mtu anakusanya zake kwa nyumba, anaweka karatasi, leta anaweka na sisi paper bags ndio wanaleta wanamwaga tu.
Wanakuja wanamwaga.
Wanamwaga. Alafu baadaye maji ikijaa ndio na maji inachukua inaenda na hizo takataka.
Inaenda nayo. So haswa wale ambao wanachafua ni wakazi wenyewe ndio wanakuja nao.
Wakazi wenyewe ndio mtu akikusanya kwa hiyo chafu mpaka kwa bahari.
Hapa kitu kama choo hivi watu wako nayo?
Na siku hizi za mabamba mabamba zimetengenezwa huko. Sasa hizo za mabamba mabamba ndio zimewekwa kama choo za kutumika kama area hii. Hakuna zile choo maalum za mashimo, hakuna.
Oh, hakuna mtu maalum.
Wametumia zile za hakuna zile choo za mashimo. Zile choo ni za watu wanajitengenezea wenyewe, wameweka mapipe mpaka baharini.
Lakini yule mtu binafsi ako na choo hivi?
Si kila nyumba, kila room, kama hizi nyumba ziko hapa juu, kila room huwa iko na choo yake. Wengine wako na choo yao, wengine hivyo hivyo mpaka chini, mpaka huo ufuo wa bahari wote. Choo zimepangana kutoka mwisho mpaka mwisho side nyingine huko chini chini, na kila area hiyo choo iko na wale wakaaji wa pale ndio wanatumia. Si ya kila
Isipokuwa huo uchafu sio ya watu wenyewe wa wakazi. Kuna zingine yatoka huko juu hivi, kama ni Chuda Estate hivi, wakazi wana masiweji zao zinaingia hapa ndani kwa hii bahari.
Si kwa zile pipe kubwa kubwa zile za municipal.
Za municipal.
Zile pipe za municipal council. Sasa kuna zile pipe kubwa kubwa. Sasa zimepita chini huko chini. Utapata zimemwaga mpaka huko chini kwa maji.
Karibu na ufuo huo unaonuka na uchafu kurundikana, tunamwona mama huyu anajitolea kufanya biashara ya kupika viazi. Inzi ndio wanaoonekana wateja wake, ukitazama namna wanaovamia viazi hivyo. Watoto hao pia hawakusazwa, wanaogelea maji hayo taka, hali ambayo inaweza kuwaathiri kiafya. Je, kunaendelea nini katika sehemu hii? Hapo basi nilifunganya virago vyangu na kupiga hatua hadi kwa ofisi ya Mamlaka ya Kitaifa ya Utawala wa Mazingira, yani NEMA, kutafuta suluhu ya kudumu kwa hii mazingira duni wakazi wa mtaa mabanda ya Moroto wanayopitia.
The people can have their own waste collection system. Yeah, they set a place where they can be disposing the waste, solid waste. Yeah, and then they can be collecting that waste, disposing it there. But a truck can regularly come to pick it for disposal. Just like we've seen at Fahari Primary School.
Yeah, from Fahari.
Gari inaweza kuja pale.
Exactly.
Nimesema sasa imekuwa
Imekuwa sawa sawa.
Sawa. So the first thing, we create awareness among the people in Moroto, use their elders, they have some elders in their chief, public health, they come together, they are educated, they work to, they form their own systems of collecting waste, solid waste, disposing certain waste. Now, the county government can designate an area for this.
Hapa ndio mahali mnaweza kuweka solid waste. Wanakuja wanaweka hapa. Alafu wao magari yao wanakuja maybe every week wanapick the solid waste. NEMA, we have in the past enforced the laws, but just enforcing without capacity for the local government to undertake the actual solid waste management is not very fruitful. So they are now in the process of getting another dump site for us because the one in Makuringo was rejected.
Nilipiga hatua hadi kwa serikali ya jimbo la Mombasa nikitaka suluhu ya haraka kwa suala hilo. Tunapatana na afisa mwelekezi wa idara ya mazingira Bwana Wakaka ambaye ananiarifu mengi suluhisho ya muda na mpango wa serikali ya jimbo la Mombasa.
In fact, we organize even cleanups with the public and then we sensitize them on the need to keep the town clean. Even yeah, the Mombasa, the county in general clean and keep Mombasa clean. And even you see the vehicles we use for garbage collection are also written "Keep Mombasa Clean." And even our executive member of the environment department, the environment, or which means this one and others who are also co-partners, also have gone even kwa radio kuelezea wananchi haja ya kuweka taka kwa njia nzuri, kwa njia sawa. We also hold our workshops with those whom we think can, at that level can also be reached through workshops. In fact, we have even gazetted these ones, areas where those containers, the big lorries are, kwa gazette, ili wananchi wajue kwamba within the island usimwage taka mahali kwingine. Hata huko mtaani ambayo unaona mtu anaweka hivyo, hata kwa Moroto, the areas, the youths have been told to come up with the CBOs in those areas, ambayo kwa kila nyumba hata akilipa shilingi 10, alafu abebe ile mkokoteni aende kwa ile gari mahali imesimama, watie ile taka ndani ya ile gari, kuliko huko mahali wajua there are challenges with the unplanned settlements. Wanajenga hata hakuna njia ya gari.
Sio tu sehemu ya bahari ya Hindi inayopakana na mtaa wa mabanda wa Moroto inakumbwa na changamoto ya kuharibiwa na shughuli za binadamu. Bahari ya Hindi kwa jumla iko katika athari za kuadimika na kuwa jaa la kutupa takataka iwapo washirika katika masuala ya mazingira humo nchini, hata mashirika zisizokuwa za serikali yani NGOs ulimwenguni haitajitolea muhanga na kuingilia kati janga hili. Haya majukumu ya kuokoa maji ya bahari kutokana na zimwi hii ya kuchafuliwa inahitaji uungaji mikono kutoka wanaoishi kando kando ya bahari, serikali ya jimbo na ya kitaifa, mashirika yanayotetea mazingira, mamlaka ya kitaifa ya utawala wa mazingira yani NEMA na sekta ya kibinafsi. Sheria kali inahitajika kuzuia wanaotupa taka hovyo na majumba yanayomwaga maji taka bila kutibiwa kwenye bahari. Kama sehemu hii ya mtaa wa kale wa Mombasa, mkondo mkubwa unaonekana kuelekeza maji baharini na huenda maji hayo hayakutibiwa kama inavyotakikana. Mita kadhaa kutoka panapoingilia hayo maji taka, wananchi wanajivinjari kuogelea maji yayo hayo. Kandarasi ya kuhifadhi mazingira inaanzia mimi na wewe. Hifadhi mazingira, okoa maisha. Makala ya Bahari Kifu, mimi ni Siraju Rahman Abdullahi.
Yeah. Mungu kaumba mwanadamu, kampa mamlaka ya kuilinda mazingira. Tujitoe sote wa Kenya, kwani huo ndio mwito wake Muumba wetu.